Kwa majina naitwa Warda Mchina, ni mkurugenzi wa kampuni ya Ziggy Enterprises. Na mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata mwaliko siku ya leo ya uzinduzi wa East Africa Commercial ambaye amezindua rais wetu pendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Vilevile mimi ni mwanachama wa TCCIA. Naishukuru sana huu mwamvuli kwa kupata mwaliko kwa siku ya leo kuweza kuja na mimi nikaongeze wigo wa kutangaza biashara yangu. Ziggy Enterprises inazalisha mbilimbi piko ambayo ni achari ya mbilimbi. Tunazalisha unga wa mwani na tunaweka kwenye packaging ya gramu 100, nusu kilo na kilo 1. Hii ni nusu kilo. Vile vile tunazalisha pilipili, hot pilipili, na pia tuna asali. Bidhaa hizi zinapatikana Bunju, Dar es Salaam. Nawakaribisha watu wote, karibuni sana. Na pia naomba TCCIA waendelee kutushika mkono, kutubeba na kuweza kutufungulia milango, kuongeza wigo wa soko letu kwa fursa nyingine mbalimbali ambazo zinajitokeza. Tumekuwa wanufaika katika hii chemba, tunashukuru uongozi mzima wa chemba hii na pia serikali yetu kwa kutushika mkono na kutambua uwepo wetu sisi wajasiriamali wadogo. Karibuni sana. Napatikana kwa mawasiliano namba ya simu 0784 18 16 68. Karibuni kwa mawasiliano niweze kuwahudumia huduma mbalimbali ikiwemo na uzalishaji wa bidhaa za chakula na bidhaa za urembo.
Asante. Kwa jina naitwa David Suleiman Mzirai, ni meneja uendeshaji kutoka Sisalana Tanzania Company Limited. Sisalana Tanzania Company Limited ni kampuni tanzu ya Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF ambayo inamiliki kwa 100%. Sisalana sisi ni wanachama wa TCCIA toka mwaka 2021 mpaka leo. Tumeona manufaa makubwa ya kuwa wanachama wa TCCIA, kwani biashara zetu nyingi zinahitaji usaidizi wa TCCIA ili kuweza kukamilika. Sisalana tuko mkoani Tanga, wilaya ya Muheza, kijiji cha Ngomeni. Pale tuna kiwanda kikubwa East and Central Africa cha Sisal Spinning and Weaving Factory. Tunatengeneza bidhaa mbalimbali ambazo zinaongeza mnyororo wa thamani kutoka kwenye singa mpaka kuwa bidhaa. Kama hapa unavyoona mezani kwetu tuna bidhaa kama za bags kama hizi, ambayo hii ni shopping bag imetengenezwa kwa 100% kutoka kwenye mkonge ambao ni carpet imetengenezwa. Baada ya hapo articles mbalimbali zinaweza kutengenezwa kutoka hapa. Pia sisi ni wasafirishaji wa singa kwenda nje ya nchi kwa gredi mbalimbali. Singa kama hizi unazoziona tunasafirisha kwa sasa kwenda Morocco, Nigeria, Ghana, Saudi Arabia, na sasa hivi tuko kwenye mazungumzo ya kukamilisha biashara ya kusafirisha kwenda nchini China. Pia tunawakaribisha wadau mbalimbali kutoka nchi mbalimbali, hasa kutoka kule India kwa maana ya kuweza kujipatia wire rope. Hii ni wire, ni inner core katika wire rope tunazalisha hii fine yarn pale kwetu, na bidhaa zingine zinazotokana na mkonge kama unavyojionea hapo, kuna rugs, kuna mikoba mbalimbali. Tunawakaribisha sana. Mnaweza kutupata kupitia email yetu info@sisalana.co.tz, lakini pia mnaweza kutupata kupiga namba ya simu moja kwa moja 0712 43 06 08. Unaweza kuzungumza na sisi na tunaweza kufanya biashara. Tunawakaribisheni wote kushirikiana na Sisalana, kampuni ya asili ya Kitanzania, kampuni inayomilikiwa na serikali yetu ya Tanzania inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan.
Naitwa Maria Raymond, natokea CDTF ambayo ina matawi matatu, kuna CDTF Trust, CDTF NGO pamoja na CDTF Enterprises. Kwa sasa tunahusika na CDTF Enterprises ambayo inahusika na masuala ya uzalishaji wa mazao yote ya nyuki, hasa nta, asali pamoja na mazao mengineyo. Sisi tunapatikana Mbezi Juu, karibu na ile barabara ya Musana. Tunawakaribisha sana. Kwa sasa hivi bado hatujajiunga na taasisi ya TCCIA, lakini tuko mbioni kwa sababu tunaona fursa zake na malengo yake kwa huko mbele. Kwa njia ya kutupata, unaweza kutufollow kupitia social media zetu Jamii Natural Honey kwa Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Lakini kwa namba ya simu unaweza kunitafuta mimi kupitia namba ya 0672196500.
Kwa majina naitwa Masha Ali, mimi ni mwanachama wa TCCIA. Leo tumekuja hapa kwenye ufunguzi wa hili jengo la kibiashara la EACLC hapa Ubungo. Tumekuja kuleta bidhaa, tumeleta shampoo, tumeleta mwani, maana pia tunatengeneza bidhaa za mwani, juisi, sabuni za mwani za kuogea, na pia tunauza mwani wenyewe ukiwa bado uko mzima, unga wa mwani, yani product nyingi za mwani tunatengeneza. Pia tunatengeneza bidhaa za aloe vera ambazo tunatumia kwa ajili ya nywele, yani shampoo. Pia tunatengeneza sabuni za multipurpose kwa ajili ya kufuria, kudekia, yani usafi kwa ujumla. Mkitaka kutupata tunapatikana kwa namba za simu 0714 56 38 84 na 0653 45 43 31. Karibuni sana kituo Mingoi, Bagamoyo.
Okay, kwa majina naitwa Violet Raymond Maleko. Natokea kampuni ya Free Tea and Coffee Blenders. Sisi ni wanachama wa TCCIA na leo tumekuja kwa ajili ya ufunguzi wa soko kubwa la East Africa, na sisi kampuni yetu tunajihusisha na products mbalimbali ambayo tuna kahawa pamoja na chai. Tuna kahawa za aina mbalimbali, tuna instant coffee, Zanzibar spice coffee pamoja na chai za infusion na chai tiba. Ofisi zetu zinapatikana Kurasini na product zetu zinapatikana supermarket zote na Tanzania nzima. Pia tuna export nchi mbalimbali, China, UK, kote tuna export bidhaa zetu. Karibuni sana.
Naitwa Ntilei Thomas, ni sales supervisor wa kampuni ya Afri Tea and Coffee Blenders. Afri Tea and Coffee Blenders tunadili na kahawa, ni wasambazaji wa kahawa Tanzania nzima na nje ya nchi. Tunapeleka mizigo Amerika, China, Dubai, Uarabuni, Komoro, Msumbiji. Na kahawa yetu ni nzuri kama unavyojua, ukizungumzia kahawa unazungumzia Africafe. Tuna instant, tuna ground, tuna beans. Tuna aina nyingi za kahawa. Pia tuna kwa upande wa chai tuna black coffee ambayo ni hii hapa. Tuna chai za tiba, kuna green tea, kuna hibiscus. Pia tuna chai za viungo ambazo kuna masala, tuna ginger. Karibu sana Afri Tea. Tunawashukuru sana TCCIA, sisi kama wanachama wao, na sisi tunapatikana bandarini gate namba 4. Kwa hapa Dar es Salaam tuna maduka Kitumbini na Kisutu, na magari yetu yanazunguka Dar es Salaam nzima. Asanteni sana.
Katika sherehe hizi za uzinduzi wa kituo cha biashara na usafirishaji Afrika Mashariki kinachosimamiwa na kampuni ya wabia wetu au wadau wetu kutoka China. Sisi Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo tumefika hapa tukiwa na jopo la wafanyabiashara wetu wanachama wa Chemba ambao wanasafirisha bidhaa zao kwenye masoko ya kimataifa hususan soko la China kama mlivyowaona hapa. Napenda tu niwaambie kwamba Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo ndiyo mamlaka kubwa ya sekta binafsi ambayo inaongoza katika kuunga jitihada za serikali za kuwezesha shughuli za uwekezaji na biashara nchini. Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo, ambaye ni mwanachama wa Shirikisho la Chemba za Biashara Duniani, ni moja ya taasisi ambayo imetoa mchango mkubwa sana katika kujenga masoko ya kimataifa kupitia mpango wake wa utoaji wa hati za uasilia, Certificate of Origin.
Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo Tanzania tumefanikiwa kuingia kwenye masoko ya China, masoko ya India, masoko ya Ulaya na lakini pia masoko ya Marekani kupitia mpango wa AGOA, na sasa tunaweka jitihada kubwa sana kuingia kwenye masoko, kwenye soko huru la Afrika pamoja na soko la SADC. Mimi kama msimamizi mkuu wa idara ya biashara ya Chemba napenda kutumia fursa hii kuwakaribisha na kuwaalika Watanzania, wafanyabiashara wa ngazi zote, wakubwa na wadogo, wawekezaji wakubwa na wadogo, na wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali au mashule wanaojiandaa kuja sekta binafsi waweze kujiunga na kuwa wanachama wa Chemba, tukiwaambia kwamba tumewatengenezea mifumo mizuri kwa ajili ya kuwaongoza katika shughuli za biashara. Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo amekuwa mlezi wenu mkuu katika masuala mazima ya biashara, katika kushirikiana na serikali kuunda sera makini, sera rafiki zinazowezesha shughuli za biashara kufanyika kwa urahisi. Na ikiwa wewe unatamani kuwa sehemu ya sekta binafsi ya nchi yetu, basi chombo chako mahususi kabisa, mlezi wako, chombo ambacho kina dhamana ya kukuonyesha chocho za kibiashara za kimataifa na za ndani, fahamu kuwa ni Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo. Kwa sasa Chemba tunatekeleza miradi mikubwa miwili. Mradi wa kwanza ni mradi wa kusaidia kukuza mauzo ya nje ya mazao ya nchi yetu, mazao kama ufuta, mazao kama mkonge, mazao yanatokana na bidhaa za chuma, mazao yanatokana na bidhaa za kilimo kama vile maharage ya soya na kadhalika. Lakini pia Chemba tuna mradi mkubwa wa ujenzi wa makampuni ya umma ambayo mimi ndo nayasimamia, Boniface Ndengo, kupitia kampuni kinara kabisa wa uwekezaji, kampuni ya Hyper PLC. Kwa hiyo nipende kuambia tu kwamba Chemba tunafanya mageuzi makubwa kuunga jitihada za serikali, na tunaamini kwamba sekta binafsi ya nchi yetu sasa inakwenda hatua nyingine mpya itakayotusaidia kutoa mchango mkubwa katika uchumi wa nchi yetu. Nitumie fursa hii kutoa shukurani zetu za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mageuzi makubwa ya kiuchumi anayoyafanya ili kuimarisha shughuli za sekta binafsi. Amekuwa kiongozi ambaye amejenga mazingira rafiki yanayotupa sisi uthubutu na imani kwamba Tanzania inakwenda kuwa kinara na kitovu cha shughuli za uwekezaji Tanzania. Tunashukuru serikali kwa ujenzi wa miundombinu, lakini uwekaji wa miundombinu ya umeme, ujenzi wa industrial parks ambazo zitatusaidia sisi kufanya biashara na kuungana na washirika wenzetu wa kimataifa. Na hivyo tuseme Chemba tumejipanga kusaidiana na serikali kutoa mchango mkubwa katika kuendeleza uwekezaji wa ndani, lakini pia kukuza masoko ili tuweze kukuza mapato ya serikali na serikali iweze kutoa mchango wake wa kuendeleza shughuli za ujenzi wa maendeleo na jamii kwa ujumla.